Simba na Yanga Kariakoo. Leo kila kitu kinaisha. Yanga ni bingwa. Na leo nataka niwaambieni wa Tanzania au washabiki wa Simba, Simba leo akifungwa, basi tujue washabiki wa Simba wote wataharibika kisaikolojia. Hivyo na kuomba uongozi wa Simba, utapoona Simba imefungwa, utafuteni madaktari. Hao madaktari wapite kila nyumba kama sensa, waende wakawatibu akili washabiki wa Simba wote wataharibika akili. Narudieni tena, Simba leo ikifungwa, naiomba serikali yetu tukufu iombe matrafiki, mkuona Simba anaendesha gari daladala, bodaboda, mpaka mabasi ya mkoani, wawanyang'anya funguo, watatulia watu. Simba leo wanaharibika kisaikolojia. Haiwezekani leo uoe mke funguo, watatulia watu. Simba leo wanaharibika kisaikolojia. Haiwezekani leo uoe mke akuache mara tano, upoteze hela mara tano, lazima utaharibika kisaikolojia. Leo Yanga inaenda kunyanyasa timu.
Umesema Yanga inaenda kunyanyasa timu na maana gani?
Na imaanisha hao wachezaji wa Yanga sio wachezaji, hao ni masaiboki. Na injinia, tunataka tuambieni ukweli wana Yanga. Inaonekana injinia na JSM wameenda China wakaongea na wakina Bruce Lee, wanatutengeneza masaiboki, wanajifanya wakina Aziz Ki, wanajifanya wakina Pacome, wanakuja hapa kupeleka moto. Narudieni tena, JSM na injinia wametuletea masaiboki. Mwanadamu akiwa anacheza mpira waga anaema, anachoka. Hao wachezaji hawachoki. Pacome Zouzoua mpira unaopiga ni roboti. Narudieni tena, mbio za Boka sio mwanadamu, hili ni cyborg.
Mbio za Boka sio mwanadamu, ni cyborg. Watoto wazuri wa Yanga hawa hapa. Mambo vipi?
Poa.
Zuka.
Mzuka sana.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Na unaitwa nani?
Naitwa Recho.
Naona umependeza, ni aina ya jezi
Ya sana. Leo ni siku maalum, yani leo tunaenda kuua mtu.
Ukisema mnaenda kuua mtu na maana gani?
Yaani kwamba leo tunaenda kumaliza kazi. Yaani kombe linachukuliwa hapo hapo kwa Mkapa.
Na ujeuri unautoa wapi?
Sio ujeuri, mimi najiamini, nina timu, afu timu yangu mimi bora. Yaani haina mbambamba. Timu yangu mimi haina mbambamba.
Yaani nje mtiti, ndani mtiti.
Sana.
Nje mtiti, ndani mtiti.
Hiyo ina maana gani?
Namaanisha kwamba benchi liko vizuri, yani sabu inakuwa nzuri na huku walioko ndani wako nzuri, na kikosi kipana.
Unaamini kwenye wachezaji gani?
Naamini wachezaji wangu wote, kila mmoja na uwezo wake. Yaani kila mmoja ananipaga matokeo kwenye timu yangu.
Ni mchezaji gani ambaye hutaki kumuona akiwa amekosa kwenye first 11 leo?
Kusema la ukweli, Pacome Zouzoua.
Kwa nini Pacome?
Kwa sababu ni mchezaji ninayempenda na namfuatilia sana na ananifurahisha. Hajawahi kuniangusha hata kama mechi ikiwa ngumu anajitahidi. Tunapata matokeo na ni mchezaji yani mzuri, hajawahi kushuka kiwango. Hajawahi kuwa majeraha.
Inasemekana wadada wengi sana mnavutiwa sana na Pacome. Kwa nini?
Kwa sababu ya kazi yake nzuri anayoifanya uwanjani.
Ni kazi tu.
Sio kwamba tu ni kazi.
Ni kazi tu.
Naweza nikasema navutia hivi.
Naona sura yako naiona.
Ni mkaka tu ambaye ni anafanya kazi vizuri. Yes, kweli.
Na kwenye kikosi cha Yanga kwa jinsi ambavyo unakiona mechi mbili za mwisho wamecheza na wameshinda goli 10 kwa maana ya 5-5. Unaona fainali hii ya NBC tunaita fainali kwa sababu leo kombe itakuwa uwanjani, itakuwa ya namna gani dabi?
Yaani sema mwali wetu Yanga atakuwa uwanjani. Dabi ya leo sisi kwetu sio ngumu. Tunajua ndio na wao wamejipanga na walikuwa wanafanya vitu kwa surprise surprise sana. Lakini leo wakaja wakajitoa, lakini sisi tunaenda kwa surprise leo zaidi.
Tunaenda kwa surprise na nini?
Tunaenda kwa surprise na magoli 5 kwa sababu kama mechi mbili za mwisho nilichukua pointi 10, 5 nitazipata wapi zaidi ya kwa mtani jamani?
Yaani wajiandae kupigwa 5 mfululizo sasa hivi.
Wajiandae kupigwa 5 nyingine. Na
Mara 5.
Kwa hiyo
Yaani mara 5 mfululizo. Leo hii.
tuna uhakika.
Kabisa.
Unaitwa?
Naitwa Recho.
Umekuja mwenyewe?
Nimekuja mwenyewe.
Uko single?
Niko single.
Jamani, Recho yuko single, amekuja mwenyewe kuitazama dabi ya Kariakoo. Na wewe uko single?
Mimi I'm taken, mimi nimechukuliwa.
Amechukuliwa na nani?
Nimechukuliwa na mtu tu, nimechukuliwa.
Lakini Pacome yuko roho yako.
Hapa kama ni mchezaji wangu tu.
Sawa. Bwana, tuko na Shetani hapa. Shetani, umewasikia warembo wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa wamezungumza. Labda kipi kimekuvutia kutoka kwa warembo hao?
Navutiwa na urefu wao na jezi zao, ni kwamba Yanga na wachezaji warembo wote wako Yanga. Ila tukitoka kwenye B, mimi nataka nimuombe injinia, wachezaji wote wa Yanga, injinia hicho kitu akifanye, atafuteni mashehe waende wakaombea waribadili kinga. Wasipopigwa kinga wachezaji wa Yanga watarogwa. Huu moto unaopelekwa lazima tuna maadui wengi. Injinia atafuteni mashehe waende wakawekee kinga ribadili. Na lingine tena naomba wanunue magari ambayo ingili sasa. Moto unaopelekwa na Yanga sio moto wa petroli, hii ni diesel. Tunaenda kuua watu leo tarehe nini? Njoo.
Mbona umeguna?
Ili shetani huu bwana anajiamini nini leo? Unajiamini nini bosi?
Ndugu mwandishi wa habari, nataka niwaambie huyu Pacome Zouzoua yeye anamuonaje?
anaingia kwenye mdomo wa mamba.
Sasa Mpanzu na Kibu, Jigijera mwenyewe anamuogopa Kibu.
Kaka, sawa sawa.
Jigijera anamuogopa Kibu. Si ndio?
Tunamwangalia, tunaanza na Mpanzu.
Huwa mnafanya follow za makusudi mnamvunja Kibu.
Ngoja. Ngoja.
Eh?
Mpanzu yeye anapita kushoto anaogopa watu. Lakini Pacome anaingia kwenye kijiji, kwenye sungura, kwenye mdomo wa mamba mle.
Yuko peke yake. Anacheza peke yake. Wakati kuna Kibu, kuna Mpanzu. Sawa, huyo Israeli Mwenda namuonea huruma leo. Sawa, Israeli Mwenda, Patrick Mwenda namuonea huruma leo.
Sasa Ngunu
Sijui kama
Ngoja kwanza, naona mzee kama ana uchu. Una kipi mzee cha kuzungumza?
Nasema waandishi wa habari, haya mambo ndio yamenifanya mimi nimetembea kilomita zaidi ya 1000 na point. Arusha, Dodoma, Dodoma pale jengo la wabunge, natoka pale langoni mpaka naingia hapa kilomita 1000. Kuna Simba hapa?
Simba mimi hapa mzee. Mzee Simba mimi hapa.
Anasema kuna Simba?
Simba huyu hapa.
Yanga.
Wao wanakuja na nyemelea, wananyemelea, wanaogopa nini?
Hii jezi yenyewe Simba isha.
Mimi ndio yule mzee wa Yanga kutoka Arusha, Kigoma, Dar es Salaam, Mwanza kwa baiskeli.
Na umeona, unaionaje joto lenyewe la dabi leo?
Hii hapa.
Imekuwa kama fainali ya NBC kwa sababu kombe litakuwa uwanjani pale, na inachotakiwa Yanga wanataka draw ya aina yoyote, Simba wanataka pointi 3, hawana cha kupoteza.
Mimi siwaelewi kwa sababu wanakuja kwa kunyemelea sana, wanaogopa nini?
No.
Wangekuja direct mwameenda kunyemelea, wamejificha ficha sana. Najiuliza mwenyewe nilikuwa nikiendesha nafika pale Dakar, wananiuliza mzee, kuna mpira? Mzee kuna, haieleweki mpaka leo. Kwa nini?
Wanasema Simba ni wazee wa kimya kimya.
Kimya kimya ndio, lakini leo wataumia.
Simba
Angalia hapa mataifa yote haya.
Kaka.
Bendera zote za mataifa unaziona hapa. Nimebeba mimi hapa.
Kakangu, nataka nikuulize swali. Samahani mzee wangu. Naona wewe ni ustazi. Nilikuwa naomba wachezaji wa Simba, wa Yanga, wachezaji wa Yanga, kama unajua dua, uende ukaombea ribadi dua, watarogwa. Huu moto unaopelekwa mzee wangu sio kawaida. Au nimeongea uongo?
Hawatalogwa kwa sababu tayari nimeshafika hapa. Nakwambia usiogope.
Wewe chuma kimefika.
Hiki chuma kimefika, angalia kilivyo.
Chuma kimetoka wapi?
Yaani hiki kimetoka Uholanzi mpaka hapa, lakini imeanzia Dodoma, Arusha, Dodoma, Dodoma hapa.
Na umetumia siku ngapi?
Nimetumia siku 6 mpaka leo kuingia hapa.
Safari ilikuwaje?
Safari ni maridadi, ukizubazuba barabarani hatari sana. Magari ya semi-trailer wanaonyosha goti tu, ni wewe akili yako. Ukikaa vibaya unaacha ubongo barabarani.
Kwa hiyo hichi chuma kipo kamili.
Yaani kwa gado bila hofu. Na leo
Na unaiona dabi hii timu yako ikienda kunyanyua makwapa?
NST kuwafedhesha sana, lakini Kireno wanasema bora 90 minutu, mpira dakika 90, tusubiri wataumia.
Mpira dakika 90, tusubiri wataumia.
Na mpenzi mtazamaji wa Global.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.